They decided without doing damage to anyone on the ground. They decided that the best time to do that was as it got over water outside within 12-mile limit. They successfully took it down, and I want to compliment our aviators who did it, and we'll have more to report on this a little later.
Marekani yadungua puto la China kwa madai ya kufanya ujasusi katika maeneo yake ya kijeshi. Rais wa zamani wa Pakistan aga dunia Dubai baada ya kuugua kwa muda mrefu. Na mapigano makali yaripotiwa katika mji wa Bakhmut nchini Ukraine. Habari kamili. Washington. Jeshi la Marekani limedungua puto kubwa la China katika eneo la bahari la Carolina baada ya kudaiwa kufanya ujasusi katika maeneo ya kijeshi ya Marekani. Aidha, China imesisitiza kuwa kupita kwa puto hilo ilikuwa ni bahati mbaya, lakini ikasema imejizuia kuchukua hatua dhidi ya Marekani, huku ikiionya nchi hiyo kwa kile ilichokisema kuwa ni kukuza mambo na kukiuka taratibu za kimataifa. Kulingana na maafisa wa Marekani, Rais Joe Biden alitaka puto hilo lidunguliwe mapema siku ya Jumatano, lakini akashauriwa ni bora aliache lifike maeneo ya bahari ndio hatua hiyo ichukuliwe ili isilete madhara kwa raia wa Marekani. Berlin. Kiongozi wa chama cha European People's Party EPP katika bunge la Ulaya Manfred Weber amesema Umoja wa Ulaya unapaswa kuwa karibu na Marekani hasa baada ya puto kubwa la China kuonekana katika anga yake. Weber ameliambia gazeti la Funke la Ujerumani kwamba njia mpya ya China ya kufanya ujasusi dhidi ya Marekani inatia wasiwasi. Ameongeza kwamba tabia ya uongozi wa China kuelekea mataifa ya Magharibi inaendelea kuwa ya kichokozi zaidi. Marekani imeishutumu China kutumia puto hilo kuifanyia ujasusi nchi yake, huku China ikisema ilikuwa ni puto lililotumiwa katika utafiti uliofanywa na raia wake lililosukumwa na upepo katika eneo hilo na kulidungua ilikuwa ni kosa.